Taarifa zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ikiwemo magazeti ya The Guardian na Nipashe ya tarehe 7 Juni 2023 zikidai kwamba azimio hilo limesharidhiwa na bunge si za kweli. Azimio husika kwa sasa bado lipo katika ngazi ya kamati ya pamoja kwa mujibu wa kanuni, na mara baada ya kamati kumaliza kazi yake, azimio hilo limepangwa kuingia bungeni tarehe 10 Juni 2023 kwa ajili ya mjadala na kupitishwa na bunge. Tatu, kwa mara nyingine tena tunatoa wito kwa waandishi wa habari na wanamitandao kuzingatia maadili kwa kuhakikisha kwamba wanajiridhisha na kupata taarifa sahihi kutoka kwa mamlaka zinazohusika kabla ya kutoa taarifa ili kuepusha taharuki na usumbufu kwa umma. Kitendo kilichofanywa na vyombo vya habari husika kwa maana ya Nipashe na The Guardian ni kinyume na matakwa ya kanuni ya 34 fasili ya kwanza e cha sheria ya kinga, madaraka na haki za bunge, ambacho kwa ujumla wake kinaeleza kwamba ni kosa kisheria kuchapisha habari za uongo au zinazolenga kwa namna yoyote ile kupotosha kwa makusudi jambo lolote linalohusu uendeshaji wa shughuli za bunge na kamati zake. Hatupendi upotoshaji na tulishawaambia milango iko wazi. Kama ni lazima gazeti litoke, piga simu kwa kiongozi akujibu. Usiandike taarifa ya uongo. Na nafikiri kwa sababu nimekuwa tu nikitoa maonyo hapa bila kuchukua hatua, pengine sasa hili litakuwa ni onyo la mwisho kwa vyombo vya habari. Chombo cha habari kitakachofanya upotoshaji tutashughulika nacho kwa mujibu wa taratibu zetu, kanuni zetu na sheria zetu.